Tulichukua fomu za uteuzi mimi na mgombea mwenza wangu Mheshimiwa Salum Mwalimu tarehe 8 Agosti ya mwaka huu, na siku hiyo hiyo tulianza safari ya kutafuta wadhamini kama inavyoelekezwa na sheria ya uchaguzi. Na toka tarehe 8 hiyo ya Agosti mpaka tarehe 20 Agosti, siku 12 baadaye, mimi na mgombea mwenza wangu tulifanya ziara katika mikoa 16 ya Tanzania bara. Mikoa 16 ya Tanzania bara. Tumekwenda Dodoma, tulianzia Dodoma, tumekwenda Singida, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Mara, Simiyu, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Iringa, Mbeya, Songwe na Njombe. Katika mikoa yote hiyo tumefanya mikutano mikubwa sana na wananchi. Tumefanya mikutano mikubwa sana. Of course vyombo vya habari vya kwetu hasa hasa televisheni na magazeti havijaona mikutano hiyo. Kwa hiyo haikuonyeshwa mahali popote. Lakini ukiangalia kinachoendelea mtandaoni utajua jinsi gani ambavyo mamia ya maelfu ya Watanzania wamehudhuria mikutano hiyo. Kila mahali ambapo tumekwenda katika hiyo mikoa 16 tumefanya mikutano mikubwa sana. Mikutano hiyo inaonyesha kitu kimoja, angalau kwetu inaonyesha kwamba Watanzania wako tayari kwa mabadiliko makubwa ya kisiasa kwenye uchaguzi mkuu huu. Watu hawakuja kumshangaa huyu aliyepona risasi 16, walikuja kumuona kiongozi ambaye wanamfahamu sana na wamemfahamu kwa miaka mingi tu, na wanamfahamu kwa sababu licha ya matatizo makubwa aliyopitia bado amesimama imara katika kutetea haki za nchi hii, kutetea maslahi ya nchi hii. Hawakuwa wanakuja kunishangaa kama alivyosema mtu fulani. Sasa nasikia kuna kelele kelele hivi kwamba mnafanya kampeni kabla ya wakati, mtawekewa pingamizi, nini makelele. Nataka nilisemee hilo kwa kifupi sana. Hayo ni makelele. Makelele. Kwenye sheria zetu za uchaguzi hakuna kitu kinachoitwa kosa la kufanya kampeni kabla ya wakati. Hakuna kosa la aina hiyo. Hilo neno kampeni maana yake ni kampeni baada ya kuteuliwa wagombea. Fanya sisi kwa siku 12 kuonyesha tunavyostahili kuchaguliwa na kuondokana na Rais Magufuli, wala sio kampeni kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwa hiyo hayo makelele mnaweza mkayapuuza kwa jinsi ambavyo yanastahili kupuuzwa. Katika ziara hii tumepata wadhamini. Sheria ya uchaguzi inasema mgombea urais apate wadhamini wasiopungua 200, wasiopungua. Haya maneno yana maana yake. Wasiopungua 200 kutoka mikoa 10 ya Tanzania, na miwili kati ya hiyo inatakiwa iwe mikoa ya Tanzania Zanzibar. Sasa kwa uchache kabisa, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, tunatakiwa tupate wadhamini 2,000 katika hiyo mikoa 10 ya nchi hii. Sheria hairuhusu, haikatazi tukipeleka wadhamini milioni 10 au milioni 29 ambao tumeambiwa ndio idadi ya wapiga kura waliojiandikisha. Sheria inaturuhusu kupeleka waliotudhamini milioni 29. Inatukataza tu kupeleka pungufu ya 2,000. Kwa hiyo hawa wanasema si wadhamini wanatakiwa wawe 200 tu. Wanatakiwa wasiwe chini ya 2,000. Wanatakiwa wawe wanaweza kuwa zaidi ya 2,000. The sky is the limit. Hiyo mbingu ya blue hiyo ndio kizingiti cha wadhamini unaoweza kuwapeleka katika tume. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi sana na hizi kelele, ni kelele tu za watu wasiojua sheria za uchaguzi za Tanzania. Hii ziara imetuletea kitu gani kingine? Ziara hii imeonyesha jinsi gani moja jinsi ambavyo chama chetu kina nguvu. Miaka 4 iliyopita, tarehe 6 Februari 2016, wakati wa maadhimisho ya miaka 39 ya CCM Singida, Rais Magufuli alitangaza hadharani kwamba atahakikisha kwamba ifikapo mwaka 2020 hakutakuwa na. Ukweli ni kwamba huo utabiri huo au hicho alichokisema Mheshimiwa Rais wetu kimefail spectacularly. Upinzani wa leo una nguvu kuliko upinzani ulivyokuwa mwaka 2015. Tuna wanachama wengi zaidi, tuna wafuasi wengi zaidi, na upinzani umesambaa katika kila sekta ya Tanzania ikiwemo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kuna watu wananipigia simu, wagombea wa CCM, wanasema hata sisi tumechoka. Kwa hiyo huo utabiri umefail big time. Big time. Na ushahidi wa wazi kabisa ni hiyo mikutano ya
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.